Wale wanaowapachika wasichana hawa mimba wanafahamika. Tuanze na wewe Nicholas Maiyo ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa wazazi humu nchini. Wazazi wanawajua hawa watu na hawachukulii hatua?
Ya, kwa kweli nakubali kwamba hao ambao wanapachika mimba wasichana wetu wanajulikana na ni akina nani, majina zao wazazi wanajua, na kuna sababu kadha ambazo zinafanya mambo kama hiyo ifanyike, kama vile umaskini. Pili, kuna hii mambo ya social media imejaa kila mahali. Tatu, unaweza pata pia pressure kwa watoto wetu wakiwa shule. Na sababu nyingine nne ni kwamba shule zetu hazijakuwa na program nzuri ya kufundisha hawa wasichana wetu ama vijana wetu hawa wadogo juu ya mahusiano. Wakifundishwa mapema, nafikiri mambo itakuwa mzuri, kwa sababu sex education, wazazi wengi wanaogopa kuwaambia wasichana wao juu ya mapenzi ama ngono. Na hiyo ndio inachangia zaidi, kwa sababu mtoto anasikiza sana chenye mzazi amesema. So akiwa na uoga ataenda ambiwa kwingine, na pale kwingine anaambiwa ndio sasa anafundishwa inafanywa hivi, mzazi akuambia ukweli, inafanywa hivi na hivi, basi
Mzazi anakuambia ni tabia mbaya.
mzazi anaogopa, hakuna hiyo aibu kuambia msichana yake juu ya mambo ya ngono.
Masi, kuna ripoti ambayo mliandaa kama Plan International mwaka wa 2015 ambapo mliorodhesha zile sababu ambazo zinapelekea hawa wasichana kupata mimba za mapema. Je, hili swala la wazazi kuwazungumzia watoto wao linaleta tofauti kuwa wale wanaoongeleshwa na wazazi wao kuhusiana na masuala ya ngono kuna nafasi kubwa kuwa huenda wasipate mimba za mapema?
Asante. Si wale tu wanaongeleshwa, lakini ni wale wanaweza ongelesha wazazi wao freely wakiwa nyumbani. Si mzazi anakuja anakukalisha kama anakufundisha, ni kama uko class anakuambia mambo ya sex, mambo ya pads, mambo ya nini, mambo ya vijana, mambo ya wasichana. Ni ile trust mzazi anaweza develop na mtoto wake, ndio akiwa na shida kidogo ama swali, haendi kwa marafiki wake, anaenda kwa mzazi, anamuuliza. Mtu anawezaje pata boyfriend? Unajua hizo si conversations zina happen kwa nyumba. Ama kijana anakuja anaambia mama yake ama baba yake, nimeona msichana na ni mrembo, utaambiwa we rudi kwa vitabu ukasome. Unajua hiyo trust haiko. Na kama vile amesema, ni vizuri wazazi wazoee kuongea na watoto. Si vile ukiwakanya kitu ama ukiwauliza marks za shule ama ukiwagombanisha kwa sababu hakuosha vyombo kwa nyumba. Ni vizuri wazazi wawe free na watoto wao kuongea kila kitu. Ndio wakiwa na shida, huyo mzazi anaweza kusaidia. Kwa hivyo
Lakini mzazi mara nyingi akikusikia unasema kama vile wanavyosema kuwa nimeona msichana mmoja mrembo, utaambiwa wewe endelea hivyo tu, ulete watoto hapa.
enda ukasome. Si ndio? Sasa hiyo ndio inakuwa shida kubwa. Sio kuongeleshwa tu, lakini ni hiyo trust. Kuna mtu anakusupport kutoka nyumbani na unajua ukiwa na swali unaweza uliza na upatiwe majibu ile inafaa. Lakini yenyewe kama mtoto hajui mambo ya vijana na vile relationships zinaweza kuwa, na hajui mambo ya sex, hata sehemu zake za mwili za siri haezi ongea juu yake, hiyo inakuwa siri. Na kuna kitu umesema, tabia mbaya. Ukienda kotini kama mtoto amedhulumiwa amepelekwa kotini, wengine wao wanasema alinifanyia tabia mbaya. Anaulizwa tabia mbaya ni nini? Hata haezi sema, kwa sababu hiyo si discussion ina happen nyumbani. Na kwa sababu sasa magistrate mwenyewe ni lazima approve beyond reasonable doubt ati kuna mtu amefanya tabia mbaya, kuna mtu amedhulumu mtoto. Sasa huyo mtoto haezi elezea ni nini alifanyiwa. Tabia mbaya inaweza kuwa mingi sana.
Naam, Macharia, kama mwakilishi wa walimu, walimu pia wamelaumiwa kuwa kidogo hawafundishi tu masuala ya darasani, wanafundisha tu pia masuala ya chumbani.
Vile naweza sema uongezaji wa mimba utotoni ni kitu inatatiza sana elimu, lengo ya elimu, na hasa sisi kama wanachama wa walimu. Na ninaweza sema kuna sababu mingi, lakini unaona kama vile iko discipline, Siku hizi inawachiwa walimu nyumbani, watu wa discipline watoto wao. Siku hizi unaona hata wazazi wanapeleka walimu kotini, wanapeleka walimu polisi, wakipunish watoto wao. Kwa hivyo naweza sema ukiangalia na statistics, kama hao watoto wote walipata mimba over 14,000, hao wote sio walimu. Siwezi nikasema hakuwezi kukakosa moja ama wawili, kwa sababu ukiangalia wale walimu tuko na wao ya over 300,000. Lakini tukiangalia ni lazima vile Bwana Maiyo amesema tuangalie ni sababu gani. Ukichunguza sana utasikia wazazi ukiongea na wao wanasema madereva wa bodaboda wanachangia. Tuende hivi uangalie hata polisi wanalaumiwa. Tuangalie tu hivi, it is the society, the whole society.
Lakini pia kuna wale ambao watasema pia kuna utata kuhusiana na haya mafunzo kutolewa shuleni.
Mimi naweza sema hivi, sisi kama walimu kuna Eda ya Mhape, my sister is here, hao ndio walikuwa wanachangia sana about the rights of the children. Siku hizi tuko na limit ya vile tunaweza fanya kama walimu, kwa sababu ukipunish huyo mtoto utasikia you are interfering with the rights of the child. Kumbuka kuna wakati watoto wakiingia form 1 ama form 2 wakirudi shule walikuwa wanaenda kama wasichana na test ya pregnancy. Hiyo yote ilichangiwa na civil societies, wakasema hapana, hii inaingilia rights ya huyo mtoto. Si tuliwacha. Haya, ikakuja mambo ya hii ya kuiba kwa mtihani, ikasemekana watoto hawatakiwi kukua kwa shule wakati mtihani inafanyika, na inataka uangalie pahali mimba inatokea, kwa sababu unaona hawa watoto wanakaa kwa likizo for 2 months. Kuna November, kuna December. Hii uhusiano inaanzia hapo.
Lakini Macharia, hauhitaji miezi miwili kushika mimba, hata ingekuwa likizo ni wiki moja bado inaweza kutokea.
Wacha nimalize. Wacha nimalize. Uhusiano inaanzia hapo. Urafiki unaanzia hapo. Angalia mazingira ile tunakaa kama Nairobi. Hawa watoto saa hii tuko hapa kwa kazi. Tumewacha watoto nyumbani. Gorofa, nyumbani ya gorofa kama 5 ama 6. Our leaders wali grab all the lands. Hakuna pahali ya kuchezea. Hawa watoto wanafanya nini?
Lakini sana sana utapata wale ambao wako mashambani ambao hawako kwenye ghorofa na unapata hizo mimba. Evelyn, labda unaweza kutueleza kidogo kuhusiana na hili swala la kuwa na mafunzo kuhusiana na maswala ya ngono na mapenzi katika shule. Mbona wakati swali hili linaibuliwa unapata kuna tetesi nyingi haswa kutoka kwa viongozi wa dini na hata wazazi?
Mimi kwanza, ile jambo la kwanza naweza sema, wacha mtu wowote acha kulaumu mwalimu, sababu wenye wanawapa mimba ni ile tu imepatikana huyo mmoja wawili ni walimu, lakini huwezi sema kwa kijumla ati walimu ndio wanapatia hao watoto hizi mimba. Mtoto anapozaliwa anakuanga kama blank page, ana any writing, ako clear, hana chochote, hana elimu yote, hana matamshi yoyote. Ule caregiver wake wa kwanza si ni mzazi? Wazazi kwangu, kwa maoni yangu, ndio watu wa kwanza kulaumiwa kwa mtoto, sababu hawajampa elimu. Mtoto anapokuwa ako toddler, ako nini, wewe kila wakati unamwangalia na ile macho ya utoddler. Mtoto amefika 10 years, bado kuna ile macho ya utoddler, unamwangalia tu papa, papa, mami, mam, nini. Unaona huyu mtoto anaendelea kukua. Kule shuleni ameenda akafundishwa adolescence. Lakini huu mtoto akiwa anafunzwa adolescence, mara mingi inakuanga sababu anataka kupita mtihani. Unapata wanachora graph hivi, unasema boy, girl, breasts, what, deep voice. Unaona, hajui haya maneno anafaa kusoma yamsaidie yeye mwenyewe.
Na alafu kwa sasa tukitaka tu kusuluhisha ili hii shida hii ya mimba yashafanyika, wazazi washafeli, mimi naweza sema tumeanguka mtihani. Mimi ni mmoja wao, lakini mimi nijaribu kurekebisha, sababu nilipofunzwa mambo mingi nilibidi na mimi niko na vijana tu boys, lakini inabidi uwazungumzie tu, uingie ndani zile unaachia babake hiyo ingine. Elezea mtoto wako kama mama, sasa umeanza kuona periods, inakuwa hivyo, hilo ni jambo la kawaida. Ili wengi wakiwa wameona hivyo, unajua wengi wanamwambia usitembee na vijana, wazazi usitembee na vijana. Unajua sisi vijana, unajua tujui ni kike ni kiume. Wakati mwingi vijana tumepatia boy child na wasichana sawa wanaitwa wasichana. Sa usitembee na vijana, sasa umpi sababu. Ama saa zingine unapata tuseme kama hapa Nairobi, mnakaa kwa nyumba kadogo tu, ni nyumba moja, baba na mama mnakaa pale, wakati mwingine mko shughuli zenyu, lakini sasa watoto pale sasa hamna chochote, sababu lazima watoto wote wawe under that roof. Sasa ukiwa unamwambia unatembea vijana, unafanya tabia mbaya, sasa unafanya tabia mbaya, sasa nao wanashindwa, mbona mamangu na babangu wanajishiriki kwa ile jambo, mbona ni mbaya? Na mara mingi tunapatia watoto wetu vikwazo, hatuwaambii sababu why usitembee na vijana, why. Okay, niko hivi sasa hivi, unaona mtoto, yani ikui jambo la kawaida kufunza mtoto adolescence ni normal, kuwa attracted to the opposite sex is just normal. Ni ile tu we mwenyewe ukiwa na hiyo feeling utajua yenyewe mimi ni adolescent, uko na self awareness. Nitafanya vipi? Si ile mambo ya kuona aibu wewe, ama ukiona tu amefanya na unamwambia staki hiyo mambo, unalala na vijana unafanya nini? Sasa na yeye anashindwa, labda alipojaribu mara moja aliona aswa kuna utamu pale, na mbona hataki, ni vile hanipendi. Sababu lake umueleze vizuri. Unaweza kupata ugonjwa, unaweza pata mtoto, na kupata mtoto si mbaya, is a blessing kutoka kwa Mungu, lakini wakati wako haujafika. Kwa sababu gani? Hautaweza kumlisha, hautaweza kumpa elimu, hautaweza kumpeleka hospitali. Hatujapatia watoto wetu sababu mbona wasifanye zile vitu wanafanya, hatujawapatia sababu.
Naam. Naam. Katika kaunti ya Kilifi imeorodheshwa nambari 12 katika ile orodha ambayo ilitolewa kuhusiana na mimba za mapema, kuwa asilimia 22 ya wasichana katika kaunti hiyo wanashika mimba wakiwa bado wako shule. Hebu tuangazie taarifa hiyo ya Zomolo Wanje.
Katika kijiji cha Mtangani hapa mjini Malindi, kaunti ya Kilifi. Na kama tulivyojuzwa hapo awali ni kwamba katika kaunti hii basi takriban wasichana 13,000 hivi wameweza kupachikwa mimba katika muda wa mwaka mmoja uliopita. Ni hali ambayo imeweza kuchangia baadhi ya viongozi hapa kutoa hisia kali kuhusiana na swala hili.
Mtoto wako wewe atajihifadhi vipi kama wewe mwenyewe unavaa kama ambaye sijui dunia imeisha leo?
Mbunge wa Malindi ameweza pia kuwasuta maafisa wa usalama katika kaunti hii kwa kile alichokitaja kama kuzembea katika majukumu yao na kuacha ama kusalia kuyaacha madisko matanga kuendelezwa katika kaunti hii licha ya kupigwa marufuku.
Mimi nataka niambie polisi, hasa sana wa Kilifi County, munachangia pakubwa sana mimba za mapema, kwa sababu kama mtapeana permit watu wakakesha na wanaokesha ni watoto wadogo, then hamtusaidii polisi wa Kilifi County.
Ni kauli ambayo pia imepigwa jeki na gavana wa kaunti ya Kilifi ambaye pia amesisitiza kwamba wazazi ndio chanzo kikubwa cha swala hili la kuwa watoto wanapachikwa mimba katika kaunti hii.
Vile mtu anavyokuwa, yale maadili ambayo anafunzwa, yale mafunzo ambayo anapata akiwa mchanga, bila shaka itamfanya awe mtu wa aina gani wakati anakuwa. Kuna kamati ambayo tunataka tuiweke, ambayo nitaipatia wiki mwezi moja. Ile kamati ninataka nipatie muda wa mwezi mmoja ili wakabaini kiini hasa. Tunajua zile sababu ambazo zimechangia, lakini tunataka kwenda kwa kina zaidi kujua ni kitu gani hiki ambacho kinachangia.
Kupata idadi kubwa ya mimba za mapema.
Kutoka hapa Malindi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu maswala ambayo yanatokea katika kaunti hii. Kwako studio.
Naam, asante sana Zomolo Wanje. Kuna baadhi ya jumbe ambazo zimeingia hapa. Kuna mmoja Simon kutoka Kwanza anasema nilimshtaki mtu aliyemdhulumu binti yangu wa miaka 14, polisi wakasema kuwa walipendana. Maiyo, wewe ni mzazi wa watoto wa kiume na watoto wa kike. Wakati ambapo kwa mfano unapata ni watoto wawili wameshiriki ngono, kwa hivyo wote wawili wamedhulumiana, ama itakuwa tu yule ambaye ana mtoto wa kike atasema wake ndio amedhulumiwa,
Kwa mimi ni wote wawili wako na makosa, msichana na mvulana, kwa sababu hawa hawajatosha kuingia kwa mahusiano, kwa sababu miaka yao bado ni kidogo, na pia wako na shughuli ya masomo. Maadili ambaye wazazi wa Kilifi inasemekana kwamba hawakupatia wazazi wao. Kweli kwa sisi tukiwa wazazi ama viongozi wa wazazi, tuligundua kwamba hakuna mzazi hajaongea na mtoto wake kwa mambo mengi ya kusukuma maisha yake mbele, lakini wanakosea tu kwa mambo ya mapenzi kwa sababu ya ile uoga. Pengine ukimwambia mtoto yako mfungulie njia, ataenda ajaribu, lakini kumwambia soma kwa bidii, mzazi wote amesema hiyo.
ataenda ajaribu sasa.
Fanya kazi, mzazi wote ametekeleza hayo mambo. Maisha ni ngumu, ni kuhustle kutafuta pesa, mzazi wote ameongea juu ya hayo. Lakini ikifika hii nasema kwamba tunalaumu society kwa ujumla, kwa sababu ni wakati gani ama ni akina nani hao ndio wanapatia mimba, wanapachika mimba hawa wasichana. Utakuta ni wote wako huko ndani, hata wazazi wengine, walimu, because we have the facts, hatuwezi kataa kusema ni mzazi, sio wazazi wote, wazazi wawili kwa nini, kwa chumba ama kwa estate. Kama ni mwalimu, sio walimu wote, ni walimu mmoja kwa kaunti moja ama kwa wawili wawili kwa kaunti nyingine. Kama ni vijana wenyewe kwa wenyewe, sio wote, pengine hao wawili ambao wanasema ni urafiki.
Naam.
So utakuta kwamba hata pia viongozi wako ndani wala wanajulikana. Sasa principal, imagine anachukua patia lift msichana ya shule, kufika njia anamrape. Na ni kiongozi, principal, all principal of a school.
Masi, ugumu uko wapi kwa mzazi kumweleza mtoto wake kuhusiana na masuala haya?
Ni vile tumelelewa kama Waafrika, kuna mambo ingine hata zamani watu hawakuwa wanaongea sana, na ukiongeleshwa si mzazi wako, mzazi wako anakutuma kwa nyanya ama kwa shangazi, mwende mkaongee hiyo mambo. Lakini siku hizi unaona families haziko united, na hiyo community yenye ilikuwa zamani haiko ya kulea watoto pamoja.
Yeah.
Kila mtu analea watoto wake na anawaambia mkae hapa muwatch TV na msiende nje. Kwa hivyo hakuna shangazi, shangazi yako kazini kama mama yako na baba yako, hata anko ako kazini, nyanya ako na kazi mingi sana, pengine amezeeka sana. Sasa hiyo communal upbringing ya watoto haiko.
Sasa ukisema kuwa shangazi ndio anatumiwa mtoto aende kumwongelesha, huyu shangazi pia na watoto wake.
Si ndio?
Yeye hawezi kuongelesha watoto wake mpaka awatume tena kwa shangazi mwingine.
Kwa sister yake waende wakaongee.
Kwa hivyo ni kubadilishana watoto ndio.
Ni kubadilishana, kwa sababu nikiongea juu ya sex na mtoto wangu si aibu sana kama naongelesha mtoto wake. Unaona kama yeye ana deal na teenage pregnancies, vile anaweza ongelesha hawa wasichana ako open kabisa.
Sio.
Ako free.
Unaona? Si vile ile anaweza ongea na mtoto wake.
Evelyn, hebu jibu hilo swali.
Lakini
Wewe unaweza kumwongelesha mtoto wako kuhusiana na maswala ya mimba za mapema kutokana na kuwa unafanya shughuli hizi na watoto wengine, ama pia kwako inakuwa vigumu wakati wa kuongea na watoto wako?
amesoma.
Kabla nisome psychology kitambo, kabla mimi na vile anasema, mimi nakubali nilikuwa naona ni jambo la aibu, lakini tangu nifunzwe iko rahisi sababu nimeundergo mafunzo, lakini hapo mwanzo tu inakuwa aibu. Lakini sasa ile sijui kama iendelee.
Unaona sasa ni vile sisi wenyewe tuko rigid, sababu saa hii times zimebadilika. Kuna WhatsApp, kuna Instagram, kuna imo, kuna nini. Mbona sisi hatutaki kutoa ile ngozi ile ya juu, tuvue, tuvae hii ya upya ya civilization basi? Sababu mimi nilikuwa naona kuna kila kitu ni ngumu kama hujajaribu. Wacha wazazi wajaribu ile kitu ya kwanza. Lakini sasa tena jambo lingine ile hujatilia maanani, sisi tunazungumza juu ya ile normal setup, mother, father, this child getting pregnant. So kuna hii setup ingine, mama baba amefariki, kuna inaweza kuwa accident, inaweza kuwa ugonjwa. Wazazi wa wale watoto wenye wako na mimba hawana wazazi. Sasa wameenda kwa uncle, wameenda kwa cousin yao, cousin yao anarudi, unajua sasa ndiye anawasaidia, anaona mamangu amekufa, babangu amekufa, sina lolote. Sasa hapa mahali ninaishi napewa chakula, nawasaidia saidia, angalau wanilipie school fees, angalau wanipe mahali pa kulala. Sasa ule anakuwa kama boss wako. Sasa akikupa jambo lolote, hata akikwambia tu maybe to have sex with you, na ni uncle yako na ni cousin yako, na ndizo zinafanyika sasa. Unaona ni jambo la aibu, huwezi ambia wote, huwezi ambia chief, sababu ukitoka pale kwa chief, chief unajua anaenda kwake na wewe utarudi kwa nyumba. Huyu umeenda kumsema ndio baba, ndio mama, ndio financier, ndio kila kitu. Sasa kuna ile tunafaa kuelewa hawa watoto ni ile tu tunaangaziwa hapa kwa vyuo vya habari, tunaambiwa hawa watoto wamekuwa na mimba. Hawa wote wanaweza kuwa wako na mimba, lakini ile circumstances yenye walipata ile mimba hatujatilia manani. Mara ya kwanza aliweka mimba akitaka, sababu mimi mwenyewe mtoto tu, si mtoto ako pale ako sawa, hajapata ugonjwa, hajapata nini, ni ile tu kudeal na mahitaji ya huyu mtoto. Lakini kuna mambo mengi jamii mara mingi angazie, hata nyinyi tu kwa media, sababu huu mtoto inaweza ni depress sana nikijua ati mtoto wangu anapenda, would like to have sex several times, ni ile tu imechance wakati huu ameshika mimba, ndio maana ninajua inaweza ni depress sababu ako willing. Sasa hatujajua ile circumstance, na kuna huu mwingine labda ameogopa kukosa zile favors atapata from the caregiver, zile threats labda anapata from whoever, meaning hayuko willing, ni ile tu circumstances zimefanya zimemuingiza pale.
Naam, Macharia,
Na
Yes.
kuna suala ambalo mara nyingi huwa linaibuka wakati ambapo hizi kesi zinagunduliwa, ni kuwa hawa watoto wameenda kwa walimu na kusema kuwa kuna kitu fulani. Wakati huu kuna wengi wanao watrust walimu wao kiasi hicho kuja kusema, ama pia wanaona mwenzangu alidhulumiwa na mwalimu, nitaenda kwa nani?
Wacha niseme ni ukweli, na sana sana watoto huwa wanakuja kwa walimu wanawaambia, na tunaita mzazi, lakini ukiita mzazi mwingine hataki kusikia, anasema wewe unaingilia mtoto wangu. Kwa hivyo unaona hiyo trust ya watoto na walimu ingaa iko, lakini imeenda chini kidogo, kwa sababu vile ni lazima tuangalie vile amesema the modernization vile inakuja, kumetokea mambo mingi sana, kwa sababu kama vile hiyo clip imewekwa hapo, umeona ni Kilifi. Na Kilifi, mimi ninataka tuangalie hata viongozi wakiongea, tuangalie umaskini. Kama umaskini unaleta hii mambo ya inachangia, kwa sababu ukiangalia the poverty level, nilikuwa nasoma kitabu ingine nikaangalia the poverty level, unaona kama ya Kilifi iko juu.
Nachangia
Haya, kama hapa Nairobi, eda mitaa kama ya eda nini, naweza uliza hata nyinyi wakati moja mtembee mtaa kama ya Kayole usiku kama saa 3 hivi, kuna mtaa Kayole unaona wasichana wadogo wadogo miaka 14 miaka wanatafuta wanaume.
pesa.
Kwa hivyo tukiangalia hii yote, tuangalia also poverty kama inachangia, na tukiangalia umaskini tusiangalie tu ati ni lazima tukue na sheria. Kabla ya sheria iwekwe, mimi ninaweza uliza tukue na utafiti, tuangalie
Yeah.
kiini kia hii mambo yote.
Lakini Macharia, utafiti umefanywa mara nyingi na yale ambayo yanaibuka ni yale yale.
Utafiti ni yale yale tu, Lakini sasa ya ndio tatizo, kwa sababu ukiona kama hizi shule zote na ninataka hata Ministry ya Education itupatie hizi statistics tuone kama national schools ni wangapi wamepata mimba, tuende down there county schools mpaka day schools, then from there tunaweza jiuliza, tuangalie sasa tujiulize why, kwa nini hii inafanyika hivi, even the location of these schools pahali iko.
Utekelezwaji ndio tatizo.
Kwa hivyo ninaweza sema ingaa hata saa hii kuna mambo mingi, na mwenzangu hapa alisema even hii social media imechangia kwa kiwango kubwa sana, kwa sababu unaona saa hii wewe utanunulia mtoto wako simu na hutaki kuangalia hiyo simu ujue ni nini anafanya nayo, na ukitoka kwa nyumba yeye anaenda kwa pornography, na akiingia huko si anataka hata kupractice.
Naam. Masi, kuna swala ambalo Macharia aliweza kuliibua kuhusiana na kuwa mtoto anaweza kuja akasema kuwa anadhulumiwa, lakini wakati ambapo mwalimu anamuita mzazi kidogo hawaelewani. Kutoka hapo huwa kuna hatua nyingine ambayo huu mwalimu anaweza kuchukua ama tu asarenda aseme mzazi amekataa kunisikiza, nitafanyaje? Alafu ile mtoto anaendelea kuteseka.
I think kuna solutions mingi sana kama tunataka kuzitafuta, kwa sababu kama mtoto amedhulumiwa na ameenda kwa mwalimu na mwalimu akamwambia, unajua mwalimu sio polisi. Kwa hivyo mwalimu jukumu lake ni kuita mzazi aseme hii ndio imefanyika na hivi na hivi ndio unafaa kufanya. Chukua huyu mtoto, peleka hospitali, enda polisi, uripoti hiyo kesi, alafu uende kwa children's officer ndio usaidiwe vile mtaenda kotini. Unaona? Lakini mwalimu kusema ati mzazi hatusikizani, kwa hivyo sitasaidia mtoto, hiyo si sababu. Na si walimu wote, nataka kukubaliana na Macharia, si walimu wote. Katika hiyo kaunti ya Kilifi, Plan wanafanya kazi huko. Na kuna research ilifanywa huko 2016. Unaona hii report ya UNFPA ni ya 2018. Kuna research ilifanyika 2016. County government na mashirika ingine including Plan walikuwa hapo. Na wakasema kuna unajua watu wanaita a time bomb. Kuna hiyo shida ya wasichana wadogo kupata mimba. Sasa swali yangu ni county government walifanya nini? 2016 walikuwa wanajua. Ukiangalia the KDNH research ya 2014, Kilifi bado ilikuwa huko. Homa Bay bado ilikuwa huko. Kwanza Homa Bay ilikuwa tu na 33%. Kilifi that time ilikuwa na 18%. Kwa hivyo imeenda juu.
Imeongeza.
Kwa hivyo tunajua kwa society kuna shida. Na kila every 2 years tunafanya research, tuna confirm kuna shida, tunaweka hiyo report. Tunangojea mtu mwingine afanye research akuje aweke hapo. Kwa hivyo kwa hiyo nini kaunti ya Kilifi kuna training ilifanyiwa walimu na Plan International na Teacher Service Commission, na wakaanzisha movement ya teachers wanaitwa Beacon Teachers. Hao walimu wamejitolea kabisa, wakiona mtoto amedhulumiwa na mtoto amekuja amewaambia, mpaka wanatumia pesa yao kupeleka huyo mtoto kwa children officer, wanampeleka hospitali, wanampeleka mpaka kwa polisi, anaripoti hiyo kesi, wanahatarisha maisha yao ndio watoto wasaidike. Na ni kweli saa zingine wazazi wana relax tu, kwa sababu kama Kilifi na tunajua mzazi anaambia mtoto wenda na ukirudi jioni ukuje na unga. Unga atatafuta wapi na ni mtoto wa msichana na umemtuma shule? Lakini jioni akuje na nini? Akuje na unga. Enda kwa ile hoteli kuna wageni wengi sana. Unajua this is high season. Ukuje na shilingi 100. Unajua wacha tuache kuangalia mambo kidogo kama social media. Vile tunaweza kubaliana, lazima watoto waende kwa internet. Kuna shule tumeenda e-learning, tumenunua laptops, tumepeleka shule. Tunataka watoto wafanye nini? Na tusha invest. Wacha waende kwa internet, lakini we kama mzazi na mwalimu mwambie internet ni mzuri, utasoma, utapata hii, utapata hii, lakini utapata mengine hapo, na hivi ndivyo unaweza fanya life skills training. Kwa hivyo wacha tusichukue watoto kama hapa hakuna kitu wanaweza fikiria, wapatie the Information ile wanahitaji, then they can make informed choices. Lakini hatuwezi sema sasa sitanunua simu, ataenda kwa neighbor. Sitanunua TV, ataenda kwa neighbor. So I think kwangu wacha tu equip watoto na life skills. Wacha wapate friends, hata kwa shule wacha wakae pamoja, girls and boys, lakini waambie this is how you relate. Kwa sababu tukisema usiende kwa vijana, ukitoka nyumbani kuja, lazima ukuje nyumbani na usiende pahali pengine,
Anaenda.
Ama usiwe na marafiki ambao ni wavulana.
alafu unamtuma kwa duka, unaona, unamtuma aende kwa msikiti akaombe, ama anaenda kanisa. Sasa umefanya nini?